Hiyo story ya Karatina University, nangojea version ya Malcolm. Na msiniambie. Nangojea version ya Malcolm. Version 2, Bulanda. Limitless me version zao. Na nizisikie kabla niende kulala. Okay? Yeah. Mkitaka context I will give. Lakini version ni ya Malcolm.
God have mercy upon us.
Alafu ya Limitless. Ni mbaya. Ni mbaya.
Hii nyingine mwecheche machaji na manyonyo. Umecheki huyo fan wa Arsenal mwenye amekatwa msolombo pale kwa Karatina eh. Ni vile hatuwezi post hizo picha hapa, ni graphic. Morio ameambia best yake fan wa Manchester ameenda kwa hostel kunini kubanga hizi. Kumbe kuela huyu fan wa Manchester ameambia huyu Morio ni aje, huyu Morio wa Arsenal ni aje, kuja saizi unidhombodhe jo. E, mzee ametoka mbio hadi kwa hostel akaanza kudhombodha huku hela. Huyu Morio mwingine ni kama alikuwa anashukushuku, akaenda hostel akapata kwela wake amepindua kwa ukuta anapigwa nini wewe. Alichukua kisu ya ugali jo, akakata huyo jamaa msolombo. Yaani unajofolewa na Manchester tena unakatwa nini msolombo wewe? Sitake jua.
Sasa we kama chaji wakisha kukata msolombo, we purpose yako kwa hii maisha ni gani? Kwanza nimekaa nikajaribu kuimagine that ati sana mkanguare. Okay, before niendelee, we are all adults here, like tunasema si ati ni kitu ati ya watoto ama nini, na msianze kuna na sijui aje, but hakuna venye naweza mkanguare alafu ati Abdalla hajasimama. Hiyo feeling lazima tu ikue, yani unaget. So wewe ulipatikana sijui ukiwa kwa dem sijui ya nani, au jamaa kakukata msolombo buda, na uko miang kwanza haujafika hata 30 hata 25 kwa sure hujafika. So we kukulana unasahau. So we utai kulana, we iza tu bro walai. We sijui sasa utabidi ukuwe monk kama nini. Hey!
Guy, kuna kijana wa Karatina University amekatwa msolombo. He? Private parts gone. Reason being alipatikana na msichana wa wenyewe. Kumbe msichana huyu chali wa huyu msichana ni moto wa kuotea mbali. Nakwambia amekatwa sahii ana kitu. Mmeona hiyo kitu? Mmeona hiyo video? Ni venye tu haiwezi postiwa hapa. Guys, mimi nawaambianga hivi. Wachaneni na wasichana wa wenyewe. Unajua msichana anaweza kuambia mimi niliachana na mtu wangu, lakini bado hajai, wako pamoja kama ile kitu huko nyuma. Huh? Let me tell you guys. Before uanzane na msichana wa wenyewe, hata afadhali tafuta venye utaweza ujue kama waliachana na chali yake. Juu let me tell you, sasa huyo msolombo yake imeenda. Now imagine ex wa huyu kijana asikie chali yake ama ex wake alikatwa msolombo juu ya msichana wenyewe. Mi naweza kukuchekelea mbaya. Alafu pate alimwacha na madharau tu. Ay, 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 buda. Anyway, pole kwake vijana, muachane na wamama wenyewe, au wasichana wenyewe, muachane nao tu juu. Mtakatwa nyinyi wote. Mtakatwa nyinyi wote. Ha?
Some of the news items I receive are just crazy, bana. So over there in Karatina University, a student has decided to chop off another student's msolombo one. Amemtoa transformer, and I'm not kidding. The photo is on my WhatsApp channel. You can text to join to the number on my bio if you're not yet there, so that you receive a link to join. But here's the gist. So apparently, jamaa alikuwa ameestablish an illegal power connection with another person's consumer unit. And unfortunately, akapatikana in the act of supplying power. And so the owner of the consumer unit akaamua sasa, kwa sababu hii transformer ndio imekuwa ikisupply power illegally to my consumer unit, I'm just going to deal with the transformer. Na akatoa transformer akakata bwana, na akamwekea hapo juu. Ni kama alimwekea hapo juu akamwambia, umewahi sikia ile wimbo ya Sauti Sol inasema bibi ya wenyewe is a no-go zone? Have you ever heard of it? Sasa enda hospitali ukaunganishiwe. Where I can only imagine the pain. Bwana, only men can imagine that pain. Eh? Kukatwa. Eh.
Mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Hope saa hizi kila mtu ashasikia hiyo msolombo imeangushwa huko Karatina eh. Mnasemanga sijui kugongewa ni constant, kugongewa ni constant. Hii ni 2026, haitakuwa constant tena. Saa hizi ukipata mtu kwa demu yako nakwambia, kama huna panga tafuta kisu, kama huna kisu tumia meno.
Mimi nashindwa walikata aje hiyo msolombo bana.
Kakijana kamekatwa tu hivi. Waendelea kukula mademu wase
Tuna support huyo kijana 100 and 197%. Tutakusupport hadi mwisho. Ukipata mtu kwa demu yako, ukipata mtu kwa cheli yako, bwana yako, make sure matiti ama msolombo imeangushwa. Hakuna mchezo, na mimi na support. Hiyo ndio ikuwe form, ikuwe as an example. Our comrades wote across hizo university kwa Kenya, ukipata mtu na demu yako saa hizi atigongewa ni constant. Kata vitu pia, kukata msolombo ikuwe constant. Kukata matiti na mama mafurumbanya ikuwe constant. Ukipata mtu kwa mali yako kata. Mimi nishawaambia mnikujie ma chiethuo.
Wakisii mlisikianga ile yenye Ike Bengi alisema wakogenda bwenyaroke nyomba bogorie keburi kiao.
Kata hizo vitu, kata hizo vitu hadi midomo.
Alafu kebungo beke nyonga hivyo.
Hello comrades, my name is President Akida. As you already know, I'm in the street of Egerton. So guys, kuna hii story ambayo imetrend sana. Kuna hii story ya Karatina University. Huyu kijana alikata mwenzake msolombo Karatina University. So hii story imetrend. Sasa wacha tuchukue views, opinions from our various comrades tusikie what is their take about that story. Hi, mambo?
Poa.
So kuna hii story ambayo imetrend sana pale Karatina University. Kuna kijana alikata mwenzake msolombo kwa sababu alipata huyo kijana mwenzake akifanya tabia ya ngono na mpenzi wake. What is your take about this story?
My take about this story, hiyo kwanza ni ufala. Hiyo ni ufala cause how dare unaumiza mwenzako juu ya mtu mwenye hata umempata in this world au in fact hautamuoa kitu ya kwanza, umempata kwa hii dunia. Hakuna haja uumize mwenzako juu ya vitu hakuna. Hizo ni vitu za kusettle. In fact huyo dem ndo ufala hapo hivyo. Yeye ndiye atoke kwa nini.
Okay, wacha tusikie Miguna the president anasema nini kuhusu hiyo story.
Hiyo kitu imeniuma sana. Surely sasa mtu anaamua aje kufanya hivyo? Si angemkata hata kidole basi. Surely mtu anaanza kukata bana msorombo wako bana. Kitu yenye nafanya watu wanakaa multiplied kwa hii dunia unatoa jameni. Surely, surely.
Ni mbaya. Okay, hii story I think umeiona.
Eh, nimeicheck.
What can you say about the story? What is your take?
Eh, lakini kukatwa heri tu hadi ungekatwa place fulani, lakini msolombo zi bana.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ay, imekuwa noma. So ni aje?
Safi sana.
Hii story ya Karatina imetrend sana, I think umeiona. Unaweza sema nini?
Mtu katwa msolombo bana. Ai, machine. Guy. Sasa hiyo itakuwaje like sasa ukimkata unapata profit gani? Kama amekuacha we move on bana. Watu ni wengi kuja. Wanaume ni wengi, we move on tu. Acha kunini.
Sawa sawa. Glory glory Manchester United. Kuna hii story ya Karatina imetrend sana, iko social media all over. Unaweza sema nini?
Mtu kukata. Oh, by the way, kwanza I think huyo ni mtu ana support Arsenal. Juu tuliwapiga juzi. Lakini sasa kukatwa msolombo bana. Utanini utadhombodhana aje mzee? Hapa mbele umekatiwa tu hiyo kitu hivi. Uwekwe tu hapo pipe tu, hiyo kazi yake ni kutoa tu maji we. Umejua venye hiyo kitu ina pain mzee.
Achia hapo. Unaweza sema nini?
Ni mbaya.
Ni mbaya. Peke yake tu.
Ni mbaya.
Ni mbaya. Kijana ni aje? Hii story imetrend sana.
Fiti, fiti.
Hebu tuambie what can you say about that?
Sasa inaweza katwa aje? Huyo jamaa ni kama alikuwa mnyonge kufikia kukatwa na yeye ni kama alikuwa amejiachilia, lakini ni mbaya.
Ni kama alikuwa fan wa Arsenal.
Huyo ni wa Arsenal.
Ni aje?
Niko fiti.
Hebu tuambie kitu kuhusu hii story.
Hii imenishtua walai. Hapo ni kunoma kukata hiyo kitu bana, ni kunoma vibaya sana. Hapo kuna shida. Huyu msee ni kama alikuwa amesha pass. Ni hivyo sasa.
So guys, hebu tuambie hapo comment section, what can you say about this story ya Karatina? Kijana ambaye alikata mwenzake kwenye msolombo, imekaa mbaya comrades. Sasa we pia kama we ni comrade, chunga bibi ya mtu sumu eh.
So kuna hiyo vida ya Karatina University yenye imekuwa ikitrend, huyo mwenye amekata jamaa mwingine msolombo. Ni ngori, nimepata na hizo mapicha manzee. Si bure kina Malcolm alikuwa anasema ni ukweli. Kama unataka kuona hizo picha ama hizo vida, kuna hiyo link yenye iko hapo hivyo kwa bio yangu, hebu ifuate teketeke ikupeleke mpaka X, utapata malink zingine hapo hivyo za kupeleka mpaka hivyo Telegram, na utaweza kuona hizo matakataka zote zenye zimekuwa zikitrend huko hivyo Karatina University. Usitake jua.
Hii nyingine mwecheche machaji na manyonyo. Umecheki huyo fan wa Arsenal mwenye amekatwa msolombo pale kwa Karatina eh. Ni hatuwezi post hizo picha hapa, ni graphic. Morio ameambia besti yake fan wa Manchester ameenda kwa hostel kunini kubanga hizi. Kumbe kuela ufa no Manchester ameambia huyu Morio ni aje, huyu Morio wa Arsenal ni aje, kuja saizi ni dhombodhe jo. E, mzee ametoka mbio hadi kwa hostel akaanza kudhombodha huku hela. Huyu Morio mwingine ni kama alikuwa anashukushuku akaenda hostel akapata kwela wake amepindua kwa ukuta anapigua nini wewe. Alichukua kisu ya ugali jo akakata huyo jamaa msolombo. Yaani unajofolewa na Manchester tena unakatua nini msolombo wewe? Sitake jua.